Mimi ni mchungaji Lucy Masembo. Ninachunga hilo kanisa la Rehoboth Christian Center pale Mbezi Beach Tangibovu. Yaani kwa ona itokee huku ukipita ukifika kituo kile baada ya kituo cha shule kinachofuata kinaitwa kwa Komba nadhani au Tangibovu hivyo hivyo, shuka, ukishuka tu hapo kirudi nyuma kidogo kuna sheli moja na ya Oilcom, kuna barabara inaingia. Yaani hiyo barabara mita kama 200 tu utafika kanisani kwetu. Karibu sana. Nimeolewa na nina watoto pia vijana, watu wazima kidogo, hata kama hawajaoa lakini ni watu wazima. Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu sana kwamba ninatumika na wanawake wa jimbo hili katika kumwinua Bwana, katika kutumikia shauri la Bwana kwa wakati huu ambao Bwana ametuweka. Niwapongeze viongozi kwa kuandaa kongamano. Makongamano haya wakati huu yanaendelea katika section nyingine tatu, maana yake Kimara Kaskazini, Kimara Kusini na Msigani. Wiki ijayo tutakuwa tunaelekea kwenye section ya Mafia. Ile hatuwezi, yani ni mbali, lazima tuvuke maji, lakini wiki nyingine ile zaidi tutakuwa tena na makongamano haya katika section nyingine tano ambazo hazijafanya. Tunamshukuru Mungu anayetutia wanawake wenye mzigo wa kuombea viongozi wa idara. Asanteni kwa maombi yenu. Tunasimama ni kwa sababu ninyi mpo mnaotuombea. Mungu awabariki sana. Asante kwa maombi yenu. Lakini kabla sijaanza somo, naweza nikafika baadaye nikasahau kusema mambo ya muhimu. Niwashukuru wale wanawake waliokwenda Dodoma mwezi wa 6. Mungu awabariki sana wanawake wazuri waliji mstaafu mpaka kieleweke. Haleluya, haleluya. Naomba mnisaidie nishuke ili nianzie na uamsho. Somo hili talifundisha kwa namna ambayo Roho Mtakatifu atatusaidia, na andiko letu la msingi litatoka katika kitabu cha Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili tuanzie mstari wa 12 na kuendelea, lakini kwa sababu hili ni somo, tutakuwa na maandiko ya kutosha. Mengine tutayasoma, mengine hatutayasoma. Ninaomba kaa mkao wa kujifunza. Takapo Roho Mtakatifu akiingilia kati kwamba nataka tuombe, tutafika tutaomba. Dada mzuri, huna Biblia, huna Biblia, huna pa kuandika, utafanyaje? Utayashika yote nitakayofundisha kichwani kweli? Nimeacha moto. Nataka leo tuongee tu uamsho, lakini mwisho wa yote tunasema ni moto wa uamsho. Ndio maana ile kauli mbiu yetu ya miaka 13 ya moto wa uamsho ipo. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea hatuwezi kusema wanawake wameshaamka au kanisa limeshaamka. Kama kanisa hili tu la Mbezi Galilaya halijajaa, hapo tuseme tuache kufundisha somo la uamsho? Hapana. Viti hivi vingejaa, vingefurika, tungesema angalau, angalau, lakini kama hali ndio hii, bado tunahitaji kufundisha somo la moto wa uamsho. Yoeli sura ya pili, tutaanzia mstari wa 12. Baba, yabariki maneno haya, sema na mioyo yetu, sema nasi Baba yetu mwema, sema nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Nami Bwana najiachia kwako, naomba unisaidie, unitumie kama chombo kwa ajili ya lile kusudi lako ambalo umelikusudia katika kongamano hili, kwa jina la Yesu, amen. Tusome kuanzia mstari wa 12. Hata kama huenda nisisome maandiko yote, lakini huenda katika kuongea nitayakuwa nayagusia au nitakuwa ninasoma kwa kurukaruka, kwa sababu ni karibu sura hii nzima tunatamani iwe ndio msingi wa somo letu. Neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Na ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu Tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Nao hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Niishie hapo, mengine tutayasoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo hili nianze kwanza kwa kuweka, nijenge hoja kwamba kwa nini uamsho. Hitaji la uamsho lipo. Hitaji la uamsho lipo. Tunahitaji uamsho. Tunahitaji kuamka. Tunahitaji kufundishana tena na tena somo hili la uamsho. Sasa nataka nijenge hoja. Hoja hizi nikizijenga wewe yani hata kama unaona, lakini pamoja na kusikia hayo nitakayokuwa nayasema hapa, utaona ni kweli tunahitaji uamsho. Sasa hoja ya kwanza ambayo nataka niijenge kwamba kwa nini tuseme uamsho, kwa nini tunahitaji uamsho, ni kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Tuko nyakati za mwisho, na nyakati hizi zilinenwa na Bwana Yesu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 yote, ukisoma ile unaona jinsi ambavyo tunahitaji uamsho, kwa sababu dalili zilizosemwa, ishara au mambo yaliyotamkwa kwa ajili ya nyakati za mwisho yameonekana. Mfano maasi kuongezeka, uovu kuwa mwingi wa kutisha, wa kushangaza. Tuna watu tuna miaka ya kutosha, yani uovu ambao hatukuwahi kusikia, lakini sasa unasikika, alafu mpaka umezoeleka masikioni mwa watu na masikioni mwa wanawake na watakatifu, alafu tunaona ni kitu cha kawaida. Hapo kwa kweli unaona tunahitaji uamsho. Kwa hiyo kama ndio hivyo, ni lazima tuhimizane. Kwa hiyo tunapofundisha masomo haya ni kwamba tunataka kuhimizana. Yaani achana na mambo mengine haya tunayosema kweli ya ujasiriamali, ya uchumi, tititititi, tutafundishana sana. Lakini hebu tuone kwamba kipaumbele chetu wakati huu ni kwa ajili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya ufalme. Kwa ajili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya ufalme. Mambo mengine haya yote ni ziada. Alafu kama tungeshika ile kanuni ambayo Mungu alisema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa, tusingekuwa tunateseka, tungekuwa tunakwenda na Mungu, alafu kama ni baraka zinatufuata. Lakini kwa sababu tumegeuza, tumesema tutafute kwanza vitu vya dunia, tutafute kwanza mali, tutafute kwanza tuwekeze, alafu tukiwekeza ndipo tuje kwenye ufalme. Maana matokeo kama haya ndio yananionyesha. Biblia inasema hivyo eti, si ndio? Tafuteni kwanza kuwekeza, tafuteni kwanza ardhi, tafuteni kwanza kujenga majumba na magorofa, alafu ufalme wa Mungu utafuata, si ndio? Biblia inasemaje? Utafuteni kwanza kwanza, halafu hayo mengine mtazidishiwa. Sasa tumepinduaje Biblia jamani? Tumeigeuzaje Biblia hivi tuseme wote ambao wajaja kweli wameajiriwa, wameshindwa kupata ruhusa maofisini kwao? Hapana, wako wengine wanaweza kuwa tu majumbani kwao, lakini wako bize. Mwingine anasema sasa naachaje, na leo ni siku ya gulio, na leo sijui ni siku ya nini. Haya, lakini sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo nimesema najenga hoja kwamba kwa nini, kwamba hitaji la uamsho lipo. Tuko katika nyakati za mwisho, yaani kizazi chetu tuko tunaishi katika zile nyakati zilizotabiriwa na au zilizosemwa na Bwana Yesu. Na kwa jinsi hiyo sisi tusipokuwa tayari, tusipokuwa tumejiandaa, Yesu atakaporudi, akasema atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani duniani, ataikuta imani duniani. Akauliza vile, akasema atakapokuja mwana wa Adamu hivi atakuta watakatifu wa kutosha? Atakuta kweli watu wamejiandaa?
Maswali hayo na Yesu mwenyewe alijiuliza, alafu wala hakutoa majibu. Ukisoma katika Luka 18 mstari wa 7 nadhani au wa 8. Hiyo lilikuwa ya kwanza, ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Kwa hiyo tunahitaji kufundishana somo la uamsho ili tuamke, ili tuinuke, ili turudi. Tutakapofika kueleza maana ya uamsho ndio utaelewa. Lakini jambo lingine, najenga hoja, kwa nini tunahitaji uamsho? Jamani, Danieli katika kitabu chake cha Danieli sura ya 12 mstari wa 4 mpaka 13 alizinena nyakati za mwisho na akaonyesha jinsi ambavyo nyakati hizo zitakuwa za pekee mno, maarifa yataongezeka, hali ya yani maisha yatakuwa ya ajabu ya kushangaza. Akaona jinsi ambavyo yani mambo tu yatakuwa yamebadilika sana. Akasema hizo nyakati hizo mtakapoziona hizo mjue, oh, lile juma lile la mwisho, majuma 69 yalishaisha, juma la 70 ndio linalosubiriwa tu, juma la 70 ndio linalosubiriwa. Yani ukiangalia sasa lile juma la 70 limebakiza yani kidogo tu, karibu tutaanza, kwa sababu ishara zote, dalili zote, kazi zote za mpinga Kristo zinaonekana. Yani tukiongea sasa hapa, sijui hii elimu kama mtanielewa, tukiongea kwa habari ya cashless, yani kutokutembea na fedha. Siku hizi hatutembei na fedha, ati fedha tunazo kwenye simu, fedha tunazo kwenye, yani unasema nitapita tu kwa wakala. Hatutembei na fedha. Ukitembea ukiibiwa na fedha elfu 100,000, 200,000, 300,000 kwenye pochi, tutakushangaa. Wewe ni mwanamke gani usiyeelimika? Ya kwamba sasa hivi hatutembei na hela. Hela ziko benki. Unataka kufanya kitu unatuma ti tu, unanunua kitu chako kama ni cha milioni umemaliza. Sasa hapa ni Tanzania, lakini nenda Ulaya. Ukienda Ulaya anakuambia sihitaji hata kuwa na hiyo kadi, sihitaji. Wamekwisha kuwekewa ile alama au chip inafanya kazi. Sasa usipokuwa unajua hizo ishara zote ya kwamba kumbe nimebaki kidogo tu, kwa sababu ukisoma Ufunuo 13 ile sura inakuonyesha jinsi ambavyo mpinga Kristo yupo, yani yupo anafanya kazi, ila kwa kubipa anarudi anasema hivi watanitambua, hivi wataelewa hawa? Kwa hiyo anakwenda anarudi, anakwenda kidogo kidogo, anasogea anasogea, akiona anasogea anaweka lingine, ameona wamekubali tu chip hizo, wamekubali tu kuweka kwenye mkono wao wa kulia, wameweka tu. Kumbe wana aha, anakuja anakuja anasogea. Wengine tayari wameshaweka hapa kwenye kipaji cha uso, kwani Biblia si ndivyo inavyotuambia? Sasa anasogeza anasogeza, ghafla mtashangaa kanisa limeondoka, ili sasa yeye aanze kufanya kazi. Alafu hapo ndipo itakapokuwa haiwezekani kabisa kuuza na kununua pasipo kumheshimu huyo mpinga Kristo. Kwa hiyo Mungu, ndio maana tunasema tufundishe somo hili la uamsho ili wanawake tuamke. Lakini basi najenga hoja nyingine kwamba kwa nini tufundishe somo hili? Ni ili sisi wanawake wazuri wa TAG tusiwe mateka wa imani potofu. Tunafundishana ili tusiwe mateka wa imani potofu. Sasa hivi imani potofu zisizo hata na msingi, yani zipo tu everywhere, kila mahali tu zipo. Yani alafu na sisi wanawake ndio tunakuwa mstari wa mbele. Biblia inasema hivi kwamba hivyo vitu, hayo mafundisho, yani wale wanawake wajinga ndio wanaochukuliwa na huo upepo kila mahali. Usiseme nimekutukana. Sawa jamani? Tusome hilo andiko ili nijenge hiyo hoja. Timotheo wa pili nadhani. Yes. Timotheo wa pili, hebu tusome hapo. Ili usije ukasema, hey, mkurugenzi unatutukana kabisa wanawake wajinga. Ninyi mko vizuri, lakini sasa tunapokea haya kwa ajili ya wengine. Timotheo wa pili sura ya 3 wa 6. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6 anasema hivi: kweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Kwa hiyo wanawake wajinga wapo wanachukuliwa, na sisi tumesema TG hapana, tujifunze, tuijue kweli, alafu kweli ituweke huru. Amina. Kweli ikwambie hii sio imani. Kuna mtu amekuja anafundisha tu habari ya mzaliwa wa kwanza. Yaani yeye sasa hivi anaongea tu habari ya mzaliwa wa kwanza. Mwingine anaongea habari ya mavazi meupe. Yaani ukifika na vazi jeupe kama walivyovaa leo viongozi wangu hapa, wewe super mambo yako. Haya, sasa imetangazwa farasi mweupe. Haya, atakapokuja farasi mweupe tena wewe super, wow.
Fundisha kweli, tutajifunza kweli, na kweli ile ituweke huru, itufanye tuwe salama. Waacha wapige kelele zote, lakini sisi tutasema tunamjua Yesu tuliyemwamini. Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kwa Baba yetu wa mbinguni, na sisi wote tunamfuata. Kwa hiyo kama kuna mapigo ya mzaliwa wa kwanza ameyachukua Yesu msalabani. Kama kuna mateso, kama kuna vyovyote vile ya mzaliwa wa kwanza Yesu alishabeba, sisi tunafuata. Sisi ni wadogo zake na hivyo tuko salama hivyo, full stop. Hatutaanza kushughulika eti na mzaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza tuko wengi hapa, tuanze kuhangaika eti kwa sababu mimi ni mzaliwa wa kwanza. Yesu alishateseka kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa hiyo tunasema hitaji la kufundisha uamsho lipo ili tujifunze kweli itakayotufanya tuwe salama. Najenga hoja kwamba kwa nini tuongee habari za uamsho. Najenga hoja kwa sababu mimi naongea hivyo kwa sababu haya tukitoka kidogo hata tutoke kwa ajili ya nchi yetu, tuache kanisa, tutoke tuna kwa ajili ya nchi yetu, tuiangalie, tuone nchi yetu inavyotikiswa, tuone nchi yetu inavyohangaika, tuone viongozi wetu wanavyohangaika na kuteseka na mambo kadha wa kadha ambayo unasema hii katika hili kiongozi huyu hapa asingepaswa, ili ujinga wao uendelee kuwa dhahiri zaidi. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tutakaposimama vizuri, tukiijua kweli, tutasimama mahali petu na kuomba kwa ajili ya taifa na kuomboleza, na wengine wote watasema lo, tunapona kwa sababu ya maombolezo ya wanawake. Kwa hiyo hilo nasema jenga hoja kwamba kwa nini tunahitaji uamsho. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hata hali ya watoto wetu ilivyo, jinsi ambavyo katibu amesema kwamba mauti imepandia madirishani. Ukiangalia sehemu kubwa ya nchi yetu vijana, na takwimu zilituonyesha wakati wa sensa kwamba asilimia au tuseme robo tatu ya Watanzania ni vijana, lakini hao vijana ndio wanashinda wamevaa kaptura nusu, ndio hao wanashinda wamekaa mitaani wanabugia hayo wanayoyabugia. Ukimwona utadhani ni mlenda ambao hauna maana, umenyauka. Ndio hao wanashinda. Wengine basi wamejitahidi, wanashinda barabarani kwenye mataa, wanazunguka na bidhaa ya 2000 ya 3000. Sasa isiponunuliwa hiyo, maisha yake yanakuwaje? Lakini vijana wetu ndio hao wengine ambao wako vizuri, wamesoma na degree ya kwanza na ya pili, lakini hawana ajira, maisha yao ni hopeless, hayana matumaini. Alafu mwanamke wewe na mimi tuseme hatutaomba, hatutataka uamsho ili Mungu ageuze mambo ya nchi hii. Kweli unaiona hiyo hali, alafu kae kimya? Haiwezekani. Mtu yeyote, mwanamke hasa hasa mwanamke, mimi nasemea hasa mwanamke ambaye ukiona mambo haya yanakufanya uwe tu na machozi, uwe na vilio vingi. Nikiwaangalia wale vijana, eti mvua yao, jua lao, sijui kama ulishawahi kuwaza, wanatembea hivi, kila gari likisimama hao wanakwenda, likisimama hivi hao wanakwenda, jua, vumbi, kila kitu chao. Lakini wale wamezaliwa na mwanamke kama mimi. Hivi kweli angekuwa ni mtoto wako anazurura pale barabarani, anauza vikorosho, sijui anauza key holders, sijui anauza kitu kidogo, unashangaa unasema Bwana Yesu nisaidie hawa watoto, hata mimi wa kwangu wangeweza kuwa mahali hapa. Ninyi ambao hamjazaa, hebu ombeni Mungu awasaidie mtakapozaa watoto wenu wakapate kitu cha kufanya, kama Yesu atakawia. Kama Yesu atakawia. Ninaona Yesu yuko karibu mno kuliko tulivyoanza kuamini. Haleluya. Kwa hiyo ninajenga hiyo hoja uone jinsi ambavyo tunahitaji uamsho. Lakini katika hii sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Yoeli tulichosoma, anasema hivi, yani miti mizuri ilikauka, miti mizabibu, mitini, miti mizuri iliyokuwa inatoa matunda ilikauka, ilinyauka. Kwa sababu gani? Nchi ililaaniwa. Hata ilipokuwa inachipuka walikuwa wanakuja nzige, wanakuja tunutu, wanakuja parare, wanakuja wanakula, wanakula, hakibaki hata kitu. Kwa hiyo miti ikanyauka. Ina maana hapakuwa na hali ya uchumi iliyo bora. Ndicho hicho tunachokipata katika nchi hii. Mimi nikiangalia nchi yetu inavyobebwa, nchi yetu na madini yake yanavyochukuliwa, ukiona hayo makaa ya mawe yanavyo Songwa, ukiona huko Shinyanga, huko Mwanza na madini yanavyochimbwa huko Geita yanaondoka, alafu kinachobaki kwa Mtanzania ni kitu gani? Imekuwa nchi mali ya wageni, wenyeji hatuna nafasi. Roho wapendwa, ulimwengu wa mwili unatokea baada ya watu fulani kushughulika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili maana yake kimeshughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja niwape mfano huu, hata kama haukuwepo kwenye somo langu. Ngoja nikupe nikwambie ulimwengu wa roho unavyoleta impact, unavyoleta athari zilizo nzuri au zilizo mbaya.